Naam, msikilizaji wangu, nakuletea sehemu ya pili ya nyumba za mabati Mukuru. Hii ni baada ya watu wengi kutaka kujua ni kipi kilifanyika baada ya Jose kukubali kumfunza Rose lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Keti kitako na tuburudike, na ikiwa bado huja subscribe na kuomba ufanye hivyo ili uwe wa kwanza kabisa kupokea kazi zetu. Usiku ule baada ya kuwakomoa watu kwenye ploti ile na video yangu ya X, niliamka asubuhi kama kawaida na kuelekea msalani. Nje majirani walikuwa wamesimama wima wima. Nilipotoka tu nje ya nyumba yangu, kila mtu alikuwa ananitazama kwa mshangao sana. Nilijikosesha ufahamu na kufuata 50 zangu. Nilijiandaa na kutoka kuelekea chuoni. Jioni ya siku ile nilirudi na kuingia kwangu. Sikutaka mazungumzo na mtu mimi. Nilitoa shati nililokuwa nimevaa kwa ajili ya kubadilisha nguo, kwani nikiwa ndani napenda kuvaa kaptura tu. Baada ya kutoa suruali na kubaki na nguo ya ndani pekee, mlango wangu ulisukumwa kwa nguvu sana na mtu akaingia. Nilishtuka kwa kweli na nikapata hasira sana. Nilifoka kwa ukali huku nikichukua kaptura yangu na kuvaa. Sikuwa nimemuona aliyekuwa ameingia vizuri, maana kulikuwa na giza. Kumbuka, kwa nyumba yangu hakuna umeme. Sauti ya kike ilisikika. Ah, Jose, wacha kufoka, ni mimi. Nimekuja kukusalimu. Nimekuona ukirudi nikataka nikusalimu maana toka jana sijakuona. Oh, Rose, ile unabisha mlango kwanza, si kuingia tu kama mwizi. Karibu unitoe roho mwenzio. Pole basi kakangu, Rose alisema huku akikaa kwenye godoro langu. Alikuwa amevalia top fulani hivi, ukimtazama unaona kifua chake chote. Chini amevaa sketi japo fupi sana, mapaja yake yote yanaonekana. Mbona huyu msichana anakuja kunijaribu hapa? Nilijisemea tu kimoyomoyo. Msikilizaji, wanaume wengi nchini wamekuwa wakikamatwa kwa kosa la kuwapachika wanafunzi wa shule mimba, ila nimekuja kugundua kuwa si kupenda kwao. Hakika wengine hujipata tu kwenye majaribu kama haya ambayo Rose ameniletea hapa. Niliketi mbali kidogo na alipokuwa ameketi Rose kwa ajili ya kusikia story aliyokuwa amekuja kunipa siku ile, maana imekuwa mazoea yake kuja kwangu kila jioni kunipa hadithi za shuleni kwao. Alianza kwa kucheka. Hey, kumbe una girlfriend Jose? Nani amekwambia nina girlfriend? Jana nasikia ulikuwa na msichana na mkapiga kelele sana. No, hakuwa msichana. Ilikuwa tu video ya X. Guy, Jose, kwa nini ulieka sauti yote tu hivyo? Wajua uliwakosesha watu usingizi. Huwezi elewa Rose. Wajua wewe bado ni msichana mdogo sana. Haifai uzungumzie masuala haya. Imagine naye pia Rose akawa amekasirika kwa yale maneno yangu. Alikasirika kwa sababu nilikuwa nimemuita mtoto. Mbona unasema mimi ni mtoto? Kumbuka niko kidato cha pili. Miaka 2 tu nitakuwa namaliza shule. Usiniite mtoto tena wewe Jose, alisema akisongea nilikokuwa nimekaa. Vipi kuhusu masomo ya Kiingereza na Kiswahili ulisema utakuwa unanifunza? Wajua lugha inanilemea sana na nataka niijue mapema. Ah, Rose, si ni jana tu tulikubaliana, wacha tuanze Monday. Na kuahidi kuwa nitakusaidia kadri ya uwezo wangu ili ufahamu lugha. Kwa upande mwingine, msikilizaji, mimi nilikuwa naanza kulemewa maana Rose alikuwa amesongea karibu sana na nilipokuwa, huku amekutanisha mapaja yake na mguu wangu. Alifanya nitamani kufanya tendo, ila nilikuwa najizuia maana huyu ni mwanafunzi na hukumu ni miaka 30 jela. Rose alianza kuniuliza maswali ya ujinga ujinga, lengo lake lilikuwa kunipandisha mzuka tu. Nilimshika kwenye mapaja yake huku nikimpapasa papasa. Rose, mama amerudi na nataka kukutuma dukani. Alikuwa dadake mdogo akimwelekeza Rose kuwa mamake alikuwa asharudi na alikuwa anataka kutumwa dukani. Rose alitoka mbio akaniacha huku na uguza maumivu.
Maumivu haya huwa makali sana, ila ilinibidi nivumilie. Nilipokuwa bado nawaza kuhusu Rose, umbo lake, mavazi na maswali ya kitoto ambayo alikuwa ananiuliza, mlango ulibishwa kwa fujo sana. Nilielekea kuona ni nani aliyekuwa akibisha. Nilikutana ana kwa ana na mamake Rose. Aliniangalia kwa hasira sana na kuzungumza. Ehe, kijana, unafanya kazi gani? Mimi sifa. Nilianza kujibu swali lile japo kwa taabu sana. Unafanya kazi gani? Si nimekuuliza swali? Mama, sifanye kazi bado. Mimi ni mwanafunzi wa chuo. Oh, mwanafunzi wa chuo? Una miaka mingapi? Nilikasirishwa sana na maswali ya huyu mwanamke, ila nilitambua kuwa huenda amejua kwamba Rose alikuwa kwa nyumba yangu. Ila nikafuatisha swali kwa hasira sana. Mbona unaniuliza maswali kama haya? Nimesikia umeanza kumchanganya binti yangu Rose. Wajua ni mwanafunzi? Na kusihi uachane na binti yangu kabisa, asije akakufunga jela bure. Hapo ulipo unaonekana libaba na unaanza kusumbua mtoto mdogo. Sitaki kukuona karibu na Rose kijana, yatakushinda. Alisema hivyo na kuondoka. Nilibaki nikitafakari maneno yake. Usiku wote sikupata usingizi. Kwa kweli msikilizaji, singeweza kumkwepa Rose, maana ndo mwanzo ashanizoea ajabu. Na mimi kuna venye nilikuwa nishaanza kumpenda Rose, lakini miaka 30 jela, nilipokumbuka hilo nikajikanya tena. Kwa ule mwezi uliokuwa umebaki, niliamua nitakuwa narudi usiku kabisa kama kila mtu ashalala. Hili nilifanya kwa ajili nisipate nafasi ya kumuona Rose, kwa sababu wakati Rose anaponiona tu basi ashafika kwa nyumba yangu. Kutoka pale ilikuwa mapema sana, asubuhi sana, ili nisipate nafasi ya kukutana na Rose. Mama yake alikuwa kashanionya na mimi mwenyewe najijua sitaki kujikuta kwenye majaribu. Maana usiku ule, jioni ile msikilizaji, karibu tu nijikute kwenye majaribu, karibu tu ni kaweze kufanya tendo na Rose. Kama hangekuwa dada yake kumuita, basi sijui tungekuwa tunazungumza hadithi gani hapa. Mwezi ule ulipoisha, niliamua kuondoka pale, kwani sikuwa tayari kufungwa miaka 30 jela. Niliona nikiendelea kukaa pale kwa mwezi mwingine, basi singeweza kumkwepa Rose zaidi. Angejua kwamba namkwepa na angepata nafasi ya kuja kwangu hata usiku. Naam, msikilizaji, huu ndo mwisho wa hadithi yetu tamu, Nyumba za Mabati Mukuru. Naomba unisaidie tukuze chaneli hii ili uendelee kupata hadithi zinazozungumzia masuala yanayoathiri jamii, kuelimisha na hata kuburudisha. Kumbuka hii ni Halisi Kenya Studios na msimulizi wa hadithi hii ni Jackson Alwang'a.